Mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Rwanda ambaye anajulikana kama Gloriose Musabyimana maarufu kama Gogo amefariki dunia nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36. Hii ni mara tu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa ripoti za kitabibu kutoka Kyengera Doctor Centers jijini Kampala, Uganda, Gogo alifariki usiku wa Septemba 3 mwaka 2025. Taarifa hiyo imethibitishwa pia na Bikem wa Yesu, rafiki na mwakilishi wake wa karibu aliyekuwa naye katika ziara hiyo kule Uganda. Wa Yesu bana alisema kwamba Gogo alisafiri kutoka Rwanda tarehe 28 Agosti kuelekea Mbabara ama Mbarara, samahani, Uganda kuhudhuria mkutano wa Injili uliofanyika kuanzia Agosti 29 mpaka Agosti 31, lakini baada ya hapo bana alielekea jijini Kampala kuendelea na shughuli za matangazo ya kazi zake za muziki. Hata hivyo, mara baada ya kuwasili Kampala alipatwa na maradhi. Awali walidhani ni hali ya kawaida, kwani aliwahi kukumbwa na tatizo kama hilo kabla, lakini ghafla afya yake ilizidi kuwa mbaya na ikazorota zaidi. Alikimbizwa katika hospitali lakini alifariki dunia mara tu alipofikisha. Gogo alijulikana kupitia nyimbo zake za Injili zilizovuma mitandaoni, hususan wimbo wake wa Blood of Jesus. Wimbo huo ulipata umaarufu wa kimataifa baada ya msanii kutoka Afrika Kusini David Scott maarufu kama The Kiffness kuufanyia remix na kuongezea ala za muziki wa tarumbeta na piano pia, kisha kusambaza kupitia TikTok na YouTube mnamo Januari ya mwaka huu 2025. Remix hiyo tayari ina viewers ama watazamaji zaidi ya 780,000 kwenye YouTube. Gogo bwana aliwavutia wapenzi wengi sana wa muziki wa Injili ndani na nje ya Rwanda. Kifo chake kimeacha simanzi kubwa katika tasnia ya muziki wa Injili ya Afrika Mashariki, huku wapenzi na wadau wa muziki wakitaja kama upotevu mkubwa wa kanisa la jamii ya muziki wa Injili. Baadhi ya comments ambazo bana tumekutana nazo, wengi wamemlilia sana msanii huyu Gogo, wakimtaja kuwa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameinspire sana watu wengi kupitia miziki ya Injili. Alikuwa na mashabiki wengi sana, sio tu Rwanda, nadhani kwamba kutoka Afrika Mashariki alikuwa na mashabiki wengi sana kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na mpaka kwenda kupata mchongo wa kwenda kufanya tour kule Uganda, na maana kwamba mziki wake ulikuwa umepenya sana mataifa hayo. Na sasa hivi bana, kuna messages nyingi sana, comments nyingi sana za watu wengi ambao wameonyesha kabisa kuguswa na msiba wa Gogo, kizingatiwa kwamba amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu kutokana na kwamba ameinspire watu wengi sana bana. Inabidi tuombee ndugu jamaa, marafiki na familia yake wapate nguvu kipindi hiki kigumu, lakini pia tumwombee mwenda zake aweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Hizi ni habari za Rama K Online.